Ingawa ugonjwa wa usonji unaweza kuharibu kwa kiasi kikubwa uwezo wa mtu kuwasiliana na kutangamana, hata hivyo, mtu kama huyo anaweza kuishi maisha ya kawaida kabisa. Anachohitaji ni mwongozo na rasilimali hitajika ili apate uzoefu wa mapema, elimu na usaidizi wa jamii. Ni kwa sababu hii ambapo kauli mbiu ya siku ya kukabiliana na ugonjwa wa usonji duniani mwaka huu ni kujiendeleza zaidi ili kuwezesha ustawi. Sarafina Robi na mengi zaidi.
Are you a princess? Are you a princess?
Felista Wangari Philip anacheza kwa furaha na mwanaye Ray Zawadi mwenye umri wa miaka 5 ambaye ana ugonjwa wa usonji, hali ambayo huzuia mawasiliano na utangamano wake. Felista hata hivyo anatueleza alivyogundua hali hii.
Let me tell you, it has not been easy. So I gave birth, and when my daughter was 1.5, almost 2, I started to notice the things that I'd been studying about autism. She couldn't respond to her name. She would flap her hands if she's excited or not. Like for example, my daughter has autism. It is called ASD. ASD, the one that she has is very mild. If you interact with her, she can speak, she can show emotions, like you wouldn't know very easily. Hata ukiinteract na yeye, you wouldn't know.
Lakini kutokana na upungufu wa fedha, azimio lake la kumlea mtoto wake kwa ujumla halijawa rahisi.
It is so expensive. It is extremely expensive. Like my daughter right now, she's 5 years, but she's not going to school. She'll start going to school again next term. She's not the reason why she has not been going to school is because sina hiyo pesa to go for all those treatments. I don't know where to start. I don't know where to go.
Zawadi hata hivyo anapenda sana magari na hutaja majina yao kwa urahisi kupitia nembo zake.
Which logo is this one?
Hyundai.
Which logo is this one?
Mazda.
Which logo is this one?
Uwezo huu ulichangia mada na kauli mbiu ya siku ya ulimwengu ya usonji, yani autism, ya mwaka 2024 kuwa kuendeleza ustawi. Kando na haya, Kenya inanuia kuunda sera kuhusu usonji.
It is high time for Kenya and the entire world to have various policies that can support the learners with various disabilities so that they can be shielded from abuse. Remember, they are very vulnerable children. We need something that can protect them in terms of the training, in terms of their rights.
Hata hivyo, zipo taasisi kama vile KISE ambazo zinajitahidi kuwapa wanafunzi kama hawa pamoja na walimu elimu.
In fact, KICD has done a good job. Currently, we have the current CPC curriculum. We have the designs that they have prepared for us. The designs are there for learners with autism. They are there.
I know finances inafanya mara mingi tunakosa kupeleka watoto for therapy. But if you go to KISE, aish. Now, if you go to KISE, it is quite affordable and you will see changes. It will get better. I know it's hard. I know, but if you go for therapy, trust me, it's gonna get better.
Ufahamu ulioimarishwa kuhusu usonji ni muhimu katika kuhakikisha utangamano wa mapema ili kumwezesha mtu aliye na usonji kuishi maisha ya kawaida na mazuri.
Right now, if you switch on TV, billboards, they tell us about kitu kama TB. Ukiona uko na joto jingi mwilini, ni TB. Ukikohoa, ni TB. But when you have a child, you've never seen or experienced anything like that. Government inafaa kuconsider vitu zingine. Mtu ajaandika barua aseme mimi nipatie mtoto wako na 1 2 3, and the fact that number one, ku afford ni ngumu, number two, hata sijui ni nini ninafanya. But if you come, mtafute njia government, mtafute njia venye mtakuja mtupatie awareness, because through that awareness ndio tutaweza kupata help.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya usonji, wazazi wanahimizwa kuweza kuelimisha watoto wao walio na usonji na kuhakikisha kuwa wanapata maarifa pamoja na ujuzi ili kuwawezesha katika maisha yao ya baadaye. Sarafina Robi nikiripotia KBC.